Kama vimemuweka juu Mboka mfano siri ya sifu.
Mambo babe, nimekumiss kipenzi changu.
Wewe umefuata nini kwangu?
Mimi na wewe ni wapenzi Lupanda. Kwa nini tuongelee hapa nje? Twende ndani tafadhali.
Mimi na wewe mapenzi yalishaisha. Sizitaki simu zako za mara kwa mara. Usinisumbue.
Mpenzi wangu, najua nimekukosea sana na nakiri wazi nilikusaliti. Mbaya zaidi na rafiki yako. Ila ni miaka mingi sasa imepita. Nimehangaika sana. Siwezi kumpata mwanaume kama wewe.
Sikutaki na sizitaki simu zako za mara kwa mara. Hili ni onyo la mwisho nakupa.
Haiwezekani. Mimi nakupenda sana Lupanda. Nitakuja hata ofisini kwako nizungumze na bosi wako atusuluhishe hili jambo.
Bosi wangu? Wewe unamjua bosi wangu? Kamwe hutakaa ujue hata mimi nafanya kazi wapi. Wewe ni mwanamke mpumbavu. Uliyavunja mahusiano haya kwa mikono yako miwili. Sikutaki na sitaki kukuona tena hapa. Ondoka. Mungu wangu, amepata nini huyu? Asijekuwa amepata shida kubwa hivi. Akifa nitaeleza nini mimi? Maskini, naenda kufia jela. Na siwezi kumpeleka hospitali, maana nitakuwa nimepeleka ushahidi.
Siri ya sifuri.
Kiko wapi? Nitamfanyia drama mpaka nisamee. Nadhani hajajua mimi ni mtu wa aina gani.
Kalo, hebu andaa breakfast maana mwenzako hawezi kunywa dawa bila kuweka chochote tumboni.
Dada tayari nishaandaa.
Uzee huu jamani. Yaani nimesahau kabisa kama ulishaniambia tayari.
Yaani Patricia unavyong'ang'ania huo uzee. Wewe una uzee gani? Watu wanaozeeka unawajua vizuri. Yaani na pesa zote hizi wewe unazeeka kitu gani? Mtu akikuangalia ni kama mtoto 2000 tu hapo.
Wewe sasa Rebeka, wewe. Hebu tuachane na hayo ndugu yangu maana. Spola, twende ukapate breakfast. Maana huwezi kunywa hizo dawa bila kula chochote.
Kwa sasa sijisikii kula chochote. Spora, sasa utakunywaje dawa bila kula? Mambo cha utoto bwana.
Wakumbushie kuishi na watu vizuri, usiwe kiburi, maana atakayekuzika umjui. Kuna masikana vuli, utahitaji mwamvuli, sitengeneze madui wewe.
Mboka my love, nakupenda sana, yaani unaishi na moyo wangu kipenzi.
Wow. Ngoja kwanza nikufanyie simple massage. Mguu umenyoka, mguu rula, shape, hips, sura, rangi, umekamilika kweli kweli. Malkia wangu Spora, nakupenda sana, kamwe sitakuacha. Hiyo ni ahadi yangu kwako. Cheers.
Malkia wangu Spora, nakupenda sana.
Twende basi, nimekuandalia chakula kizuri naamini utaenjoy.
Huyu mtoto ni mkali sana. Ukiwa naye unakula mema ya dunia. Shepu anayo, yaani pakushika pamejaa tele. Lakini ana ushetani sana, ingawa haiondoi ukweli kwamba ni mali safi.
Mboka. Mboka. Niko hapa muda mrefu sana. Nakuona uko kwenye dimbwi la mawazo. Nini shida?
Maybe ni uchovu wa kukesha hospitali, haikuwa rahisi.
Mboka, nakujua vizuri sana. Kukesha hospitali na kukufanya saizi uwe ukose amani kabisa. Labda kama una mambo yako.
Karo, hapana bwana. Una mashaka na mimi?
Kwa nini ulimshika kiuno Spora? Anyways, karibu chai.
Nimefikaje hapa kwako?
Pole sana kwa kilichotokea. Naomba nisamehe mimi. Sikukusudia kukusukuma.
Mimi nimeshakusamehe hata kabla hujaniomba msamaha. Na hiyo yote ni kwa sababu nakupenda. Tafadhali, naomba urudishe moyo wako nyuma, mfalme wangu.
Hayo tutaongea wakati mwingine. Kwa sasa kipaumbele changu ni afya yako tu.
Basi sawa, nashukuru. Acha mimi niende.
Hapana, mimi nafikiri unahitaji kubaki hapa mpaka afya yako itakapoimarika. Hello boss. Nakuja ndani ya dakika chache zijazo. Samahani kwa kuchelewa. Kuna emergency nilipata kidogo. Sawa boss. Sorry. Nakuja mara moja.
Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata, wanasahau kesho imefichwa, kesho ni fumbo, wanasahau inahangaika mikono lishibe tumbo, wanasahau kazi ya msumari bila nyundo haitimii. Wakumbushie kuishi na watu vizuri.
Patricia. Baadaye kidogo nitatoka. Kuna mtu muhimu sana naenda kuonana naye.
Nadhani nitakusindikiza. Lakini kwa sasa hebu tuangalie kwanza hali ya Spora.
Haina haja ya kwenda wote. Naenda tu mara moja chap na kurudi. Kwa hiyo nitaenda tu mwenyewe.
Unanikataa besti yako? Ina maana hutaki kunipa huo mtoko.
Ah, jamani. Mimi nina mtoko gani wa kukupa Madam Boss? Yaani ni swala tu la kwenda chap na kurudi. Wala usijisumbue.
Haya, utahitaji gari?
No. Nita request tu. Wala haihitaji gari.
Okay. Mimi naona nikapumzike. Kiukweli nina uchovu ambao sio wa kawaida.
Sawa, pole. Don Kizito, mtu mbadi. Niambie. No. Kuna swala kidogo nilikuwa nalishughulikia, lakini nitafika hapo muda sio mrefu. Sawa sawa. Basi nitakukuta hapo. Haya.
Mdogo wangu, hivi unajua jaribio lako la kutaka kujiua limeniogopesha sana. Umepatwa na nini? Alafu sisi humu ndani tunakupenda sana Spora. Hatutaki uharibikiwe. Ipo siku utakuja uone juhudi zetu za kukutaka ubadilike ni kwa faida yako wewe mwenyewe Spora.
Umekuwa mhubiri siku hizi au umekuwa mwanasaikolojia? Maneno mengi kama chiriku. Sitaki ushauri wako wala ushauri wa mtu aina yoyote yule. Sijui umenielewa?
Kimaliza kuosha hiyo gari niambie. Niko hapa hapa round tu. Kuwa makini bwana, ukipewa kazi basi fanya haraka. Haya, nitakuelekeza nilipo, utaniletea hiyo gari. Wow, samahani mrembo, unaitwa nani?
Naitwa Sarafina.
Oh, jina zuri kama wewe ulivyo. Lakini pia mimi naitwa Don Kizito. Mungu kaumba, mama kazaa. Kifupi wewe umependelewa, lakini umekosa vitu hivi viwili tu. Pesa nyingi na namba yangu ya simu. Ukipata hivyo vitu utakuwa juu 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 zaidi.
Yaani nilikuona mtu mzima, lakini ni mtu mzima huyu. Kwa hiyo umenisimamisha uniambie utumbo wako. Hebu nipishe.
Sikiliza we binti, hii ni bahati, unatakiwa uitumie. Unakwama wapi? Eh? Hivi ni vitu vyangu kabisa, huyu mtoto anavyo. Alafu ni kuko kienyeji huyu anaonekana. Nitampata.
Mboka. Vipi? Mimi natoka mara moja. Uko sawa?
Mimi niko bomba kabisa madam. Vipi, mbona unatoka peke yako? Manake wewe na Madam Patricia ni hivi pete na kidole.
Patricia amepumzika. Sijataka kumsumbua. Mimi kuna issue kidogo naenda kufanya.
Ah, sawa. Lakini bosi wangu, leo nitakuwa nimetenda kosa la jinai. Nitastahili kwenda gereza Segerea au Keko hivi kama sitakusifu. Hakika umependeza sana. Ili gauni hili chain gold eh? Nywele itakuwa from China hiyo eh? Ah, Mungu ameumba na umeumbika kwa kweli. Ah, kubwa ana faidi jamani.
Mboka. Wakubwa gani? Eh? Hata wewe unaweza ukafaidi kwa sababu si unajua mapenzi hayana tabaka.
Ah, we. Huu mkono mtupu haulambwi. No rupia, no mapenzi. Nana namtaka maskini dunia hii.
Mboka bwana, hebu twende ukanifungulie geti bwana. Mimi maneno yako hayo siwezi kabisa. Sawa, twende ukanifungulie. Oh, sorry. Naomba utanisaidia kurudisha hizi. Nimejisahau nimetoka nazo.
Ah, sawa.
Haya.
Karo, uko sawa? Mbona unaonekana una mawazo sana? Kuna shida gani?
Niko sawa tu.
Inawezekana sikufahamu sana, lakini sikushindwa kutambua kama hauko sawa. Ha?
Jamani, mimi niko sawa.
Hapana. Kama ni kuhusu mdogo wako Spora, yuko sawa, anaendelea vizuri. Si umemwona?
Kiukweli mimi naogopa sana. Asije akafanya tena hivyo. Unajua nimemwacha chumbani hataki hata kula.
No, hawezi kufanya vile. Ni swala la muda tu. Kwa sasa hivi ana stress, hofu, lakini atakaa sawa, usiogope. Kuna hizi funguo amenipa Rebecca. Alitoka nazo kwa bahati mbaya. Chukua. Chukua. Yaani wewe. Wewe.
Rebecca, mimi na wewe tumefanya kazi nyingi sana na nyingi zimekuwa nzuri. Kwa hilo nakupongeza. Lakini safari hii toka umerudi umeshuka sana viwango. Inamaanisha kwamba umekosa watoto wazuri.
Don Kizito bwana. Yaani mimi nishuke viwango? Mbona niangalia mimi kwa wasiwasi eh? Wewe tulia. Sawa? Kuna mtoto anaenda kuonana naye muda sio mrefu. Wewe mwenyewe utafurahi.
Sasa hivyo ndio vitu vyangu mimi Don Kizito. Niletee, leta watoto wazuri nipate raha ya dunia mimi.
Don, hebu tulia upate watoto wazuri. Eh? Wewe unaharakia wapi kwani? Sasa tukimalizana na huyo, pale kwa rafiki yangu ninapokaa, kuna pisi moja ya kwenda. Sijui unanielewa? Lakini hiyo nitakuuzia kwa bei ghali kidogo. Usicheke, yaani nikikwambia mtoto mtoto kweli, toto la kimataifa.
Hivi ni mwanaume aina gani nakuuliza wewe? Wewe ni mwanaume aina gani usiyeridhika? Kutwa nzima unazunguka na wanawake. Wewe si una mke wewe? Ha, huyu ni nani? Nakuuliza wewe huyu ni nani?
Dada, samahani kwanza.
Kaa kimya.
Yaani mimi nakunyamazisha unaniambia nikae kimya?
Taji mwamvuli, usitengeneze maadui wewe. Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana